Niseme nini? Niseme nini? Yesu. Niseme nini? Niseme nini? Yesu. Yote, yote. Niseme nini? Niseme nini? Niseme kwa yote, kwa yote. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini? Oh, niseme nini? Amen.
Je, mna amani? Tumepewa tena nafasi ya kukutanika pamoja.
We've been given again a chance to gather together.
Hakuna aliyedhani atakuwa hapa jioni ya leo,
There's no one who thought he'll be here this particular evening.
lakini Mungu alijua tutakuwa hapa.
But God knew earlier.
Ndio maana amekulinda, amenilinda.
That's why He has secured you and secured me too.
Yako mengi ya kukuzuia, kunizuia nisiwe hapa, lakini Bwana Mungu wa mwanzilishi
There are so many that would have hindered us not to come here. But the Lord God of the founder
ametimiza agano lake.
has fulfilled his covenant.
Alituamuru tusiache kusanyika pamoja,
He commanded us not to forsake assembling together.
na ametimiza agano lake kukulinda, kunilinda, kuja pamoja jioni ya leo.
And has fulfilled his covenant, securing you and I and coming together this particular evening.
Ni rehema zake,
It is his mercies.
ni yeye ametuleta,
He is the one who has brought us here.
hatukujileta wenyewe.
We didn't bring ourselves here.
Mwingine ametaka hakuweza, lakini wewe na mimi tumewezeshwa.
One has wanted but was not enabled to. But you and I have been enabled.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona hivyo, kumwambia Bwana Yesu asante
So when you see that way, we all tell the Lord Jesus, thank you,
kwa kunipa kuona jioni ya leo,
giving me to see this evening,
maana wewe umetaka, si mimi simetaka, ni Mungu ametaka.
because you've wanted. Not I who has wanted, it's God who has wanted.
Kwa yule hakutaka yuko hapa.
To whom God didn't want is not here.
Kwa hivyo kila saa kukumbuka hayo kwamba hakuna awezaye jambo, ni Mungu atake.
So every time, remember that there's nobody able to do anything. It's upon God to.
Utakuwa mtu wa shukurani kila siku, kila siku, kila siku.
You'll be one who is full of gratitude every day.
Amen.
Amen.
Ukijua ni Mungu atake.
Once you know it's upon God to want.
Ndio Paulo akasema kila ufanyalo semeni Bwana akipenda.
That's why Paul said in everything you do say, God willing.
Bwana akipenda. Bwana akipenda.
God willing.
Bwana Yesu akipenda.
The Lord Jesus to will.
Ndio tuko hapa, maana amependa.
We are here because he has loved us to be here.
Si wewe umependa, si mimi nimependa.
You're not the one who has loved. I'm not the one who has loved to be.
Yeye amependa.
He has loved.
Na alipenda tangu.
And he loved from the beginning.
Ndio maana akaja duniani
That's why he came on earth here.
ili kutuokoa na dhambi
That he may save us from sin.
zilizokuwa zimetutenganisha na Mungu Baba.
That he had separated us from the Father God.
Kaiharibu hali ya hati ya hatia, akaifuta, akaigongomea msalabani, akasema imekwisha, uadui umeondoka kati ya mwanadamu na Mungu.
He broke all the written ordinances and nailed on the cross. He said it's finished again. The enmity has gone away between human beings and God.
Ni yeye atakayemwamini Bwana Yesu.
It's upon him who will believe in the Lord Jesus.
Uadui ule wa dhambi ulizozifanya kabla hujamjua Bwana Yesu,
The enmity of sin you committed before you knew Jesus Christ, when you confess Jesus to be the Lord and the Savior and repent your sins,
ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako na kutubia dhambi zako, uadui huo Yesu anauondoa,
Jesus takes away that enmity and you are reconciled back to God.
unaunganishwa na Mungu. Uadui huo utarudi mtu anaporudia dhambi.
The enmity will come back whenever one goes back to sin.
Haleluya! Lakini ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ufufuo kwa imani kwa Roho wake unakuja,
Hallelujah. But once you confess Jesus to be the Lord and the Savior of your life, the resurrection by faith through His Spirit will come.
unapata ondoleo la dhambi.
You will get the remission of sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kazi iliyomleta Yesu duniani.
That is the task that brought Jesus under the sun here.
Kwa hivyo karibuni sana jioni ya leo
So welcome so much this evening.
wahubiri, mna kandarasi nzuri sana.
Preachers, you have a lot to do. A very good work to do.
Amen
Amen.
kabisa.
Very good indeed.
Maana ulimwengu unawatazama ninyi,
Because the world is beholding at you.
ulimwengu unatazama mhubiri.
The world is looking upon the preacher.
Kuokoka kwa ulimwengu ni sisi wahubiri.
For the world to be saved, it's upon us preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mabalozi wa Kristo Yesu mwana wa Mungu.
We are the ambassadors of Jesus Christ the Son of
Yesu aonekane katika mhubiri.
Jesus to be seen in the preacher.
Ndio maana tuko katika kutayarishwa hapa na pale.
That's why we are prepared all round.
Kwa hivyo Mungu amwanzilishi atubariki sote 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 sote.
So may God of the founder bless everybody.
Ndio nimekuambia Mungu akipenda na amependa,
That's what I've told you, if God has loved, and he has loved,
ametaka kuja upepo na ndio huo unavuma huo.
he has wanted the wind to come and blow. Now it's blowing, seriously.
Ni nani atashindana na yeye?
Who will argue with him, God?
Ni nani atasema hapana?
Who will say no to that?
Ametaka.
He has wanted that way.
Unavuma, hatujui utatoka wapi, unaenda wapi.
It's blowing, we don't know the direction, it's just moving around.
Maana chuo kinasema upepo uvuma, hakuna ajuaye unatoka wapi na unaenda wapi.
Because the Bible says the wind will just blow, nobody will know wherever it's coming and heading to.
Ametaka.
He has wanted that way.
Haya, kama una uwezo sema usimame.
Now, if you have the power, you can stop it.
Uwezo una yeye.
The power is with him, God.
Tumeomba mvua, ameleta upepo.
We prayed for rains, now you have brought the wind.
Maana ametaka.
Because he has wanted that way.
Nani ashindanaye na yeye?
Who will argue with him, God? Nobody.
Amen.
Amen.
Haya, sema wewe usimame kama una nguvu.
Now you stop the wind if you have the power with you.
Baba Joshua, wewe ndio ulisimamisha jua.
Pastor Joshua, are you the one who stopped the sun?
Ni yeye. Haya, sema upepo usimame, mvua ije.
Now stop the wind. The rains to come.
Amen.
Amen.
Hakuna mwenye uwezo ndugu zangu.
There's nobody with the power, brethren.
Ukiona umeamshwa salama, sema asante Bwana.
If you're given a good morning, say thank you, God.
Ukiona umeshindwa salama, sema asante Mungu.
Being given a good day, say thank you, God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Uwezo una Mungu wetu.
The power is with our God.
Uwezo una Mungu wetu.
The power is with our God.
Mungu wetu ndiye mwenye uwezo.
Our God is the one with the power.
Tulimuomba atuokoe na mafuriko akatuokoa, tunashukuru Mungu.
We pray that he may save from the floods. He has saved us. We thank him again.
Ameleta upepo mwingi vuvu.
He has brought very strong wind.
Tena mvua itakuja, kwamba haitakuja.
Again, the rains will still come. It doesn't mean it won't come.
Wakati atakao ataileta huo.
At a time he wills, he'll bring it down.
Maana ndio yeye akitaka jambo anafanya.
Because if he wants something to happen, it will happen truly.
Ndio chini ya jua mwanadamu ni umuogope Mungu.
That's why under the sun as a human being, we ought to fear him, God.
Muogope nani?
Let's fear him, God.
Mungu. Kama Yeremia alivyosema, mimi ni mtoto mdogo, siwezi kuongea.
As Jeremiah said, I'm very young. I can't talk properly.
Mungu akamwambia usiseme mdogo huwezi kuongea.
God told him, don't say you're young, you can't talk properly.
Mimi kwa kila nitakayekutuma kwake nitakupa ya kuzungumza.
To whosoever I'll send you unto, I'll give you the words to speak.
Kwa kila nitakayekutuma kwake nitakupa la kuzungumza.
To whosoever I'll send you unto, I'll give you the word to speak.
Na akagusa kinywa chake, akatia neno lake moyoni kinywani mwake.
And he touched his mouth and put his word in him, Jeremiah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hatuoni Yeremia alijikwaa, maana aliamini la Mungu kwamba ijapokuwa ni mdogo sijui kuzungumza, Bwana atagusa kinywa changu anipe maneno ya kunena kwa kila atakayenituma kwake.
And we don't see that Jeremiah stumbled anywhere because he believed in the word of God. That though I'm young, I don't know how to talk properly. The Lord touched my mouth and gave me the words to speak. To whosoever will send me unto.
Na akaamini hivyo, na hatusome alijikwaa mahali popote pale, maana alimwamini Bwana.
And he believed in that. And we don't read he stumbled anywhere in his ministry because he believed in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tega masikio, imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
So, be attentive. Faith comes from hearing the word of Christ.
Ndio mimi hupenda kusikiliza huyu, kusikiliza yule, kusikiliza yule, ambapo zamani sikuwa hivyo.
I really love listening to various people, whereby I was not that way in the past.
Kusikiliza huyu, kusikiliza yule, kusikiliza yule,
Listening to someone else,
unapanda imani,
that way you are getting higher in faith.
unapata hatua.
You get a stride forward.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
That is it.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready to listen?
Na kabla hatujaendelea, ndio Mungu anaenda kunena nasi jioni ya leo.
Can go. That's why God has started speaking to us this evening.
Kuna neno amelitayarisha kwa ajili yako na yangu.
He has prepared a word for your second meeting.
Tega masikio, naamini utatoka na kitu cha kukufaa maishani, maana Mungu anajua mioyo yetu sisi sote, na yeye ajuaye mioyo yetu
Be attentive. I believe we live with something to benefit our lives. Because God knows our hearts entirely. And He who knows our hearts,
analo la kutufaa maishani jioni ya leo.
He has a word to benefit in our lives. This evening.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tunaomba tufunge macho na Pastor Joshua Katana atufungulie ibada kwa maombi.
So I ask you to close our eyes. Pastor Joshua Katana to start the service with a prayer.
Baba mbinguni, tuleta kwa ajili ya kusikia neno la uzima, maana hilo neno ndio chemchemi ya uzima, tumelitegemea ndani ya maisha yetu Bwana. Na saa hii kunaye mnenaji maalum ambaye umemwandaa Bwana, na ndani yake Baba Roho wako Mtakatifu yuko ndani yake kwa ajili ya kuzungumza nasi Bwana. Ninakusihi mwanzilishi mtumishi wako Baba mbinguni uliyemwandaa yule mnenaji wa leo, ninakusihi Baba, Roho wako Baba Mtakatifu akamuongoze kuyazungumza yote ya kutuokoa sisi. Kafungue masikio yetu ya ndani na mioyo ya ndani, tukapate kuyasikia yote uliyoyaandaa jioni ya leo kwa ajili ya maisha yetu, maana hilo neno ndilo uzima wetu. Tumelitegemea Bwana na kuregeshea shukrani nikiamini uko pamoja nasi kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Tunaomba hayo yote na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Mko tayari?
Are you ready?
Karibu, karibu.
Welcome, Father.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
naona aliyetuleta hapa ni Mungu,
I feel whoever brought us here is God Himself,
maana amependa tuwe hapa.
because He has loved us to be here.
Hatukuja kwa nguvu zetu,
We didn't come through our own ability,
kwa nafsi zenu.
but
Mungu wa mwanzilishi ndiye ametuleta.
God was the founder. He's the one who has brought us here.
Wahubiri, mna kazi nzuri sana
Preachers, you have a very good work,
kuchukua watu waovu
taking wicked people and bringing them to God.
kuwaleta kwa Mungu, kuchukua watu waovu
Taking all evil people and bringing them to God.
kuwaleta kwa Mungu. Sisi tulikuwa vijana watatu
We were three boys
ambao hatuachani.
that you could not separate from each other.
Sasa wakati tunatembea
Now, at the time we were walking on the road,
barabarani, unajua kama mtu anakuja na wewe umekaa, unajua yeye ndiye atakayekusalimia.
you know when one is coming from and you're seated, you know he's the one who will greet you.
Kwa hivyo akifika karibu unanyamaza, ukingoja kusalimiwa, alafu sisi tunapita.
So when he comes close, you keep quiet, waiting to be greeted. Then we pass.
Na si kwamba hatumjui, tunamjua na tunapita.
And it doesn't mean that we don't know him. We know him very well. And then we just pass.
Basi wanashikwa na kunyamaza mpaka ufika kama kule mbele,
So they'll be quiet till you move some steps ahead.
alafu unasikia wanazungumza huko nyuma.
Then you hear them talking behind.
Yaani hao wanapita watu hapa bila hata kusalimia,
So they're just passing by without greeting people here.
wanashangaa.
They're surprised.
Basi tulikuwa na tabia hiyo,
So we had that culture.
si kwamba tuna wazimu, tuwazima, lakini tuna alama ya wazimu kwa kichwa.
And doesn't mean that we are insane. We are very much sane. But we have this mark of insanity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaja tukaokoka,
Then we came to salvation.
tukarudi tena kuwasalimia.
Then we went back greeting them.
Ile siku ya kwanza walishtuka, maana walijua hatutasalimia,
The first day, they were shocked because they knew very well we won't greet them.
lakini tukawasalimia tena kwa amani.
But we greeted them with a lot of peace.
Basi wakashtuka, lakini wakasalimia tena.
So they were shocked again. They responded to us.
Lakini tulipofika kule mbele, wakaulizana walifanywa nini hao,
But in front there, after, they asked each other, what has happened to these people?
wamegeuka kusalimia watu tena.
They've changed now, they're greeting people.
Mmoja akasema kuna mhubiri hapa, namuona anatembea na hawa,
One said, there's a preacher here. We think maybe he's working together with them.
yeye ndiye aliwaweza, amewapeleka kanisani.
He's the one who has taken them back to church.
Ni kanisa lipi hilo?
Which church is this?
Sasa wakaanza kulichunguza hilo kanisa liliotuweza sisi mpaka tunaenda kanisani kuabudu.
Now they started spying the church. That disabled us, now we are going to church.
Wakwambia liko kule forest kule.
They were told it's in forest.
Wakaja Jumatano,
They came on Wednesday.
wakapata hata tumekaa hapa mbele hapa,
They found us seated in the front face, waiting for the service.
wangoje ibada ikaisha. Wakatufuata hapa, wakatusalimia.
They followed us and greeted us.
Nyie kumbe mnakuja hapa eh?
So you normally come here, yes.
Mliokoka eh?
Were you saved? Yes, we were saved.
Mtu akitaka kuokoka anafanyaje?
If one wants to be saved, what should they do?
Tukawaambia njoni hapa,
We told them, you come here.
tukawapeleka kwa mhubiri, wakaketisha wote watatu hapa.
We took them the picture. They were all sat down.
Unaona ule ubaya Mungu alipougeuza ukaanza kuokoa watu,
You see the evil? When God changed, it started saving people.
na ilikuwa tunaonekana maadui,
And we were seen as enemies.
Tunaonekana watu ambao hatufai chochote, lakini Mungu akageuza.
We were seen to be people who were totally worthless. But God changed.
Baada ya kukutana na wahubiri, wakatuambia maneno ya Mungu, tukakubali maneno ya Mungu,
After meeting the preachers, they told us about God. We concurred with the words of God.
tukawa viumbe vipya,
Now we were new creatures.
tukabadilika.
We changed.
Sasa wale waliokuwa wakituona tu wabaya wakataka kujua tulifanywaje,
Now, those who used to see us evil, they wanted to know what happened to us.
wakaambiwa wameingia kanisani, wakataka kujua ni kanisa gani
They were told these people have gone to church. They wanted to know the name of the church that disabled these people.
limewaweza hawa. Wakachunguza mpaka wakajua mahali tulipo,
They spied till they knew where we used to go to church.
wakaja hao nao wakaja wakaokolewa nao.
They came, they also got to salvation.
Tukawa tumeongeza kwa ule ubaya wetu, tumeongeza washirika watatu
Now our evil had gone away and the three followers had come to church.
wakaingia kanisani.
They came to church.
Kwa hivyo wahubiri, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri.
So preachers, may God bless you so much for your good work.
Mungu aliwaita, hakuwaita bure.
God called you. He didn't call you futilely.
Mna kazi ya kufaa kuwafanya watu ambao wamekataliwa warudi tena kuwa watu wa kupendwa.
You have a good work to do. Making people who have been rejected to come back and be loved people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni shukurani kubwa Mungu wa mama mwanzilishi ametuwezesha, tumekuja mbele za Mungu.
So it's great gratitude. God of the founder mother has enabled us. We've come before God.
Mimi nikisimama hapa, nasimama mbele yenu kama mshuhuda.
When I stand here, I stand before you as a testifier.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kama mhubiri kamili, bali kama mshuhuda.
Not as a complete preacher, but as a testifier.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana sina maneno ya kunena hapa.
Because I don't have the words to speak here.
Namtazamia huyo Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake anipe yeye maneno ya kuambia, ya kunena nanyi kwenu.
I expect God of the founder mother and his servant to give me the words to minister unto you.
Mimi sina maneno.
I don't have my own words.
Mungu aliyetaka nisimame hapa atanipa hayo maneno ya kunena, maana ndiye ametaka.
God was wanted me to stand here. He'll give me the words to speak out because he is the one who was wanted.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatukuja bure hapa.
We didn't come here in vain.
Mungu alikuwa na sababu.
God had a purpose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tusome kitabu cha Waefeso
So we read Ephesians
mlango wa 4
4:26.
kifungu cha 26.
Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Be angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath.
Anasema muwe na hasira
He says, be angry,
lakini msitende dhambi.
but don't commit sin,
Jua lisichwe
lest the sun goes down
hasira zenu zikiwa bado hazijaondoka bado.
while you're still angry with yourselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muwe na hasira lakini msitende dhambi.
Be angry, but don't commit sin, lest the sun go down
Jua lisichwe kabla hasira hii kuondoka.
before your wrath goes away.
Maana hasira ya mwanadamu
Because the wrath of a human being doesn't do the right of God.
haitendi haki ya Mungu. Ndio maana haitakiwi ikae na wewe
That's why you don't have to stay with that for long.
mchana mzima umekasirika tu.
The whole day, you're angry.
Mchana mzima umekasirika tu.
The whole day, you're angry.
Hivyo unatenda dhambi.
That way you're committing sin.
Ni Mungu aliyeagiza kasirika kweli, lakini usitende dhambi.
It's God who commanded. Fine, be angry, but don't commit sin, lest the sun goes down.
Jua lisichwe. Wewe unakuwa na neno na watu miaka.
You've something against people maybe for years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka una neno na mtu liko hapa ndani yako.
For years. You've something against somebody in you.
Michana mingapi imepita?
How many days have gone through?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Michana mingapi imepita
How many days have passed
ukiwa na hiyo hasira yako?
with your wrath?
Maana imekaa ndani yako kwa miaka.
Because it has stayed in you for years.
Una neno na mtu linakaa hapa ndani yako miaka.
You have something against somebody. It's abiding in you for years.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miaka.
For years.
Michana mingapi imepita ukiwa unachukiza Mungu?
How many days have passed? At a time you're abominating God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kasirika, lakini usitende dhambi.
He says, be angry, but don't commit sin,
Jua lisichwe hii
lest the sun goes down
kabla ya hasira yako kuondoka.
while you still have your wrath with you.
Ni michana mingapi ilipita
How many days have passed?
Unachukiza Mungu tu, unachukiza Mungu.
You're abominating God. You're offending God.
Mungu yeye anakuvumilia, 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 anakuvumilia.
God is persevering with you. He's very patient with you. He is very much patient with you. He's very patient with you.
Maana Mungu anasema ni heri utubu kuliko kule uendako.
Because God says, it's better you repent than wherever you're heading to.
Maana usipotubu ni jehanamu unayoendea.
Because if you don't repent, you'll be going to hell.
Ndio maana Mungu anakuvumilia miaka, unakaa na neno na mtu,
That's why God is patient with you. You stay with something against somebody.
pengine ni babako, pengine ni mama yako alikuudhi.
Maybe your father, maybe your own mother, who offended you somewhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hile unakaa nalo,
You still have that matter with you.
hata unaweza kwenda kuungama dhambi,
You can go confessing,
alafu neno lile lile ambalo limekupeleka wewe ukaungame dhambi ukakataa kuliachilia.
then the same matter that has taken you to confess maybe, then you fail to let it go.
Sasa dhambi umeungama, alafu ile neno umebaki nalo.
So you've confessed sin, then you still have the matter in you.
Utajuaje kwamba umebaki nalo?
How will you know that you still have it?
Kila ukikumbuka ule mambo, ule mtu unayemchukia, unasikia uchungu unaamuka.
Once you remember the matter, one you hate, you feel the pain rising up.
Basi uliungama, lakini hujaacha hili neno.
So you confessed, but you've not let it go, this matter here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeungama kweli, lakini hujaacha hili neno.
You've confessed truly, but you've not pardoned this matter.
Sasa ni michana mingapi inapita
Now, how many days are passing
ukiwa unatenda dhambi tu mbele za Mungu?
while still you're committing sin before God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ni michana mingapi inapita ukiwa wewe unachukiza Mungu?
Hallelujah. How many days are passing at a time you're offending God?
Anasema kasirika, lakini usitende dhambi, jua lisichwe
He says, be angry, but don't commit sin. Let the sun goes down
bila hii hasira yako kuondoka ndani yako.
before your anger here, going away from you.
Na unaweza ukaa na neno na mtu,
And you can stay with something against someone.
una neno na mtu halitoki.
You have something against someone.
Mimi nilioa mwaka wa 80 mwezi wa 11 tarehe 22, siku ya Jumapili.
I married in 1980. That is November 22nd.
Mimi nilikuwa sijaokoka.
It was a Sunday. I was not saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaja nyumbani, nikatoka huko
I came home. I came out from there.
mwezi wa pili, mwezi wa Januari mwisho mwisho nilirudi huko kazini.
That is end of January. I went back to work.
Nikarudi nyumbani mwezi wa pili.
It was February.
Sasa nilipofika pale nyumbani, wakati huo ulikuwa ni wakati wa ile njaa
So when I got to my home, that time, it was a time of great famine that we had the brown flour, that we had to queue, because 1979, it didn't rain.
ya unga mwekundu, njaa ya foleni. Maana mwaka wa 79 mvua ilikataa, na 80 pia mvua ikakataa.
1982, it didn't rain again.
Kwa hivyo njaa ikanuka kabisa,
So it was very seriously famine
maana chakula hakuna.
because there was no food that time.
Mzee wetu Moi ndio alikuwa ameanza kutawala hapo,
One of our elders started ruling there.
akaomba msaada huko Amerika, wakaleta mahindi mekundu.
He asked for relief. Now the maize was brought.
Sasa nilitoka na box moja huko
Now it came with one box from there and 6 bags of the white flour.
na mifuko 6 ya unga mweupe, nikaja nayo nyumbani.
I came with them to my home.
Nikafika pale nyumbani saa 12, saa 12 na robo
I go to my home. A quarter past 6, I had got to my home.
nilikuwa nimefika hapo nyumbani, mwezi wa pili wa 81.
February 1981.
Nikakuta mama anasaga tumbaku.
I found my mother crushing and preparing snuff, the snuff
Hii tumbaku ya watu ananusa hii, aweke kwa chupa auzie watu.
that she may put in the bottle and sell to people.
Kamsalimia,
I greeted her.
kamuuliza, mnasaga tumbaku eh?
I asked her, so you are preparing snuff here.
Mlinunua pesa ngapi?
How much did you buy this?
Akasema si langu.
She said, it's not mine.
Ni la nani?
For who then?
Ah, ni la fulani.
For so and so.
Kwani yeye mwenyewe alikuwa hawezi kuuza?
Wasn't she able to prepare or sell for herself?
Au nyinyi hamna kazi ya kufanya?
Or don't you have any other work to do here?
Maana mtu unayemheshimu mpaka mnene kama ni wawili.
Because when you respect, it's until you speak like there are 2 or 3.
Nyinyi hamna kazi ya kufanya.
Don't you have any other work to do here?
Na baba amelala hapa.
And my father was sleeping somewhere there.
Nikasikia huyo mama akafanya,
I heard him.
alafu mimi nikaondoka.
She mocked, then I left.
Bas, shetani akatia neno ndani yangu.
That is it. The devil got a matter in me.
Akaniambia walisimama wapi mpaka wakapeana hii biashara?
He told me people stood till they gave this business here.
Walikuwa wamesimama wapi? Na si mbari yetu, si familia yetu, ni mtu tu jirani tu.
It's not our tribe, not our family yet. This is just one neighbor.
Walisimama wapi ndio wapeanana hiyo kazi?
Where did they stand and agree upon this work here?
Haya maswali haya yakaingizwa hapa ndani.
Now those are the questions I had in me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi hapo nilipokea dhambi ya kudumu.
So I got sin from that point. An enduring sin.
Nikasema, yani huyu mama
I said, so my mother here, can she do this matter truly?
anaweza kufanya hivi? Yani shetani tayari amenionyesha huyo mtu na huyo mama
You know, the devil already has shown me that mother, that man and that my mother here are friends.
ni marafiki. Ndivyo alivyonionyesha.
That's how the devil showed me.
Na mimi sijaokoka.
And I was not saved.
Nikaweka ahadi.
I promised.
Nikasema kwa kuwa ule mtu anakunywa pombe,
I said, for that man takes liquor.
kwa kuwa yeye anakunywa pombe, basi naye.
For he takes liquor. That is it.
Na ngoja siku moja akosane na mwenzake kwa kilabu.
I'm waiting one day to disagree with his partner
Kwa kilabu.
in a club.
Alafu nende nikamwamue kama jirani.
Then I go and decide as a neighbor.
Maana najua mlevi hataki kuamuliwa.
Because normally a drunkard person can't be judged.
Atatupa mkono wangu kando hivi.
He'll throw my hand away maybe.
Sasa nikaweka ahadi, aidha meno sita yaanguke chini kwa hapa mbele,
So I promised maybe his 4 teeth to fall out, or I break one eye.
au ni mharibu jicho moja hii. Aishi hapa duniani akiwa na alama yangu.
Let him live in this world with my mark.
Nikaweka hilo neno ndani yangu.
I promised myself that way.
Ahadi hiyo imenisumbua.
That promise has really bothered me.
Na yeye mtu ako huko, huko kwetu.
And that man was in our village.
Basi limenisumbua hilo neno.
So it has really bothered me.
Sikumfuata mama kumuuliza kitu tena, wala sikumwambia mtu neno lolote, lakini hilo neno sasa limekaa.
I didn't follow my mother and ask upon anything. I didn't even tell anybody any matter. But now that matter was staying in me.
Namtafuta yule mtu alewe akosane na watu, nikamwamue kama jirani, alafu atupe mkono wangu kando, maana mlevi hataki kuamuliwa.
I was seeking for that man to take liquor and disagree with people. Then I go and knock him truly as a neighbor. Then let him throw my hand away. Because normally a drunkard person doesn't want to be cancelled.
Meno sita hapa au jicho moja niliharibu kabisa.
6 of his teeth, or maybe one eye. I break it and break it down.
Basi nilingojea, nikangoja apigane na watu.
So I really waited and waited for him to fight.
Sitaki kumchokoza maana sina neno na yeye, lakini nataka afanye akosane na mtu mwingine,
I didn't want to provoke him because I didn't have any disagreement. But I was waiting for him to disagree with someone else.
mimi niende kama mwenye kuamua,
I go like one to judge, but I have an objective with me.
lakini nina lengo, na lengo langu, vita vile havitachukuliwa na maana,
And my aim, the fights won't be that it will sound like this is about liquor.
itasemekana mambo ya ulevi, kumbe ni kitu cha kitambo
It is something that has lasted for long, having stayed with me.
kimekaa ndani yangu. Nikangoja mpaka nikaokoka,
I waited till
bado sijalipiza kisasi,
I still didn't pay back vengeance.
na hilo neno ninalo tu.
And I still let that matter with me.
Nilipoanza kutumwa, sikuenda haraka huko nyumbani, nikatumwa kwingine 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 kwingine.
When I started being sent, I didn't go fast to a village. I was sent to other areas.
Hiyo 84 hiyo 85 mwezi wa 7
1984, 1985, July.
nilihubiri Mwakitau Jumapili mbili.
I preached in Mwakitau
Ndio nilipotoka huko
for 2 Sundays. From there,
nikatumwa nyumbani.
I was sent home.
Jumapili ya kwanza na Jumanne, Jumapili ya pili na Jumanne, karudishwa tena Jumapili ya tatu.
First Sunday and Tuesday. Second Sunday and Tuesday again.
Nilienda Jumapili 4,
I was now 3 Sundays.
tena nahubiri Jumanne na Jumapili na Jumanne na kurudi hapa.
I used to preach Sunday and Tuesday coming here.
Jumapili moja saa 11 tumetoka kanisani na mkoba wangu, Biblia yangu iko hapo ndani,
One Sunday at 5, having come from church, I had my bag, my Bible in there.
tunaenda nyumbani.
We were going home.
Tulikuwa na kijana wetu wa kwanza, lakini hajaweza kutembea yeye mwenyewe tu moja kwa moja
We had our boy, but he could not be able to walk alone.
mpaka umbebe.
It's until you carry him.
Sasa akawa amebebwa na mama,
Now he was carried by my wife.
tukamkuta ndiye huyo
We found that man
anatoka madukani anaenda nyumbani,
coming from the shopping center going home.
na sisi tunaenda tupite twende huko baharini.
And we were going to cross and go down there.
Basi shetani alinikumbusha saa hiyo,
So the devil reminded me in the spot.
akaniambia, angalia, ulifanya haraka kuokoka,
He told me, now you see, you are very fast to salvation.
ilikuwa ungelipiza kwanza alafu uokoke.
You are to revenge first, then you get to salvation.
Sasa hivi ukaenda kumpata hata asubuhi ameamka hapo nyumbani na yuko hapo mjini,
Now, right now, you find him falling down.
utamfanyaje sasa?
What will you do unto him?
Kwanza umeokoka, tena pili umhubiri.
First of all, you're saved. Then you're a preacher right now.
Tunaona ufanya ujinga kuokoka haraka.
It was very foolish for you to go to salvation early.
Ungelipiza kwanza.
You would have revenged first.
Sasa nimeokoka na hilo neno halitoki.
So I'm saved, and that matter is still in me.
Limenipa gharama kubwa ya kumpa kitu mama yangu.
It gave me a lot of cost.
Kumpa kitu.
Giving something to my mother.
Ananiambia hata ukampa 20, anachukua 10 ampe yule.
She was telling me, even if you give her 20 shillings, she'll take, the devil tells me if you give her 20, she'll take 10 and give.
Ukachukua kilo 2 za sukari ukampa, anachukua 1 ampe yule.
If you take 2 kgs of sugar, she'll take 1 kg and give to that man there.
Yaani ananihubiri.
The devil was telling me a lot.
Nikisikiza mafundisho yanaonyesha kule kuheshimu yule mama ni njia ya baraka kubwa sana.
When I listen to the teachings, they show me honoring my mother. It was a way of so many blessings.
Mimi sipati uwezo
I didn't get the power to give my mother what she wanted.
wa kumpa kile kitu, na sikujua neno ni lile lile linanizuia.
And I don't know the matter was that was hindering me.
Basi nikuja mashaurini hapa, nikaenda kwa mzee Mnyambu, kamueleza ule uzito nilionao, lakini simwambii hili.
So I came for counseling right here. I went to Pastor Mnyambu. I told him the weight I have in me. But I don't tell him this matter.
Nikaenda kwa mwenda zake huyu, nikaja nikamueleza, lakini hili silisemi.
I went to the late. I came and told him again. But I could not speak what I had in me.
Basi ananifundisha uzuri
So he taught me the goodness
wa kumnunulia vitu mama yako,
of buying something for your mother, of taking items to your mother, the goodness behind.
wa kumpeleka vitu mama, uzuri wake. Nenda ukakusudie.
Go and determine this.
Hata wakanisomea andiko la Ayubu,
He read to me about Job.
nawe utakusudia neno
You will decree a matter,
nalo litathibitika kwako,
and it shall be established in you, and the light will shine in you, and light upon your ways.
na mwanga utakuzukia, utaziangazia njia zako. Nikatoka hapo, bado lile neno liko vile vile.
I left this place. Still the matter was still fresh in me.
Kwa kuwa kile kisiki chenyewe mimi sijaking'oa, kiko pale pale.
For the root cause itself, I had not rooted it out. It was still in me.
Nikaja kwa mwenda zake Pastor Hare,
I came to the late Pastor Harry.
nikamweleza hili neno, uzito nilionao, mbona mimi siwezi, natamani kufanya hivi lakini mbona siwezi.
I told him the same case. The weight I had. Why am I not able? I really decided to do something, but I'm not able to execute.
Akaniambia unamfurahisha shetani,
He told me, you're pleasing the devil.
lazima umkatae shetani.
You must resist the devil.
Akanifundisha maneno mengi, akanifundisha maneno mengi.
He taught me a lot in variety. He taught me a lot.
Mimi naenda makanisani nafundisha watu kuheshimu wazazi wao, lakini mama nimeshindwa kumheshimu,
I was going to churches. I teach people to honor their parents. But I could not honor my own mother.
na sijui maana yake nini,
And I didn't know the root cause.
na lile neno liko ndani yangu,
And the matter was still in me.
hakuna mtu analijua, hilo ni langu mwenyewe.
There's nobody who knew it. That was my own personal thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo lilikuwa ni langu mwenyewe.
That was my own personal thing.
Nikasema kwanza Yesu mwongofu, na mimi nimeokoka.
I said, first of all, she's not saved, and I'm saved.
Sasa naenda nikaungame tena neno hilo la kazi gani?
Now I go and confess again for what reason?
Nimekaa na hilo neno, nikakaa na hilo neno.
I stayed with that matter and stayed for that matter.
Siku moja tena nikasikia injili hapa hapa, maneno yale yale.
One day again, I listened to the gospel right here. The same words.
Mungu akanihurumia,
God was merciful unto me.
akaniambia, huu uzito wako, si wewe una vita na yule mtu
He told me, you are waiting. You are fighting that person in your village.
ulimuona wapi?
Where did you see him?
Akawa karibu na huyo mama,
Close to your mother.
alifanya kutajwa na huyo mama.
He was just mentioned.
Wewe uliwaona wapi siku moja wako pamoja wanatembea?
Where did you see them one day together walking? Really?
Nikaona kisha ni kumbe ni hilo neno kweli,
Again, I saw that is the real reason, truly.
maana ile ahadi yangu iko na sasa siwezi kuitimiza,
Because my promise is still, and now I can't execute to him.
maana nimeokoka na hata sasa nahubiri injili.
Because I'm saved, and even right now I'm preaching the gospel.
Ile ahadi yangu itatimia vipi?
Now when will my promise come to pass?
Na mimi siendi tena kwa vilabu.
And I no longer go to the clubs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siendi tena kwa vilabu.
I no longer go to the clubs.
Na hiyo ahadi haikusema nimchokoze.
And the promise didn't say I provoke him. No.
Akosane na mwingine kwa kilabu.
Let him disagree with someone else in the club.
Nikamwamue kama jirani,
Then let me go negotiate as a neighbor.
kwa sababu najua mlevi hataki kuamuliwa.
Because I know a drunkard person doesn't want to be judged or counseled.
Hataki kuamuliwa.
He doesn't want totally to be told.
Sasa atatupa mkono wangu nyuma.
Now he'll throw my hand away.
Alafu vita vile itaonekana ni ulevini tu, walikuwa wamelewa.
Then the fights will be seen. They were caused because of liquor. They were drunk.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo neno limenisumbua, likanizuia kumfanyia mema mama
That matter has really bothered me. It hindered me to go do to my mother for a very long time.
kwa muda mrefu sana. Nikarudi tena kwa mwenda zake, nikamwambia niliwasumbua,
Then I came back again to the late. I told him, I really bothered you.
Lakini lile neno lililokuwa likizuia sijaliongea.
But the matter that was hindering me, I've never spoken it out.
Sasa nikamweleza
Now I told him
ule mwanzo wake, hata ule mwaka.
the Genesis, even the year.
Nikamwambia hiyo ilikuwa 81 mwezi wa pili.
I told him that was February 1981.
Nimetoka Lamu, mimi sijaokoka.
From Lamu, I was not saved.
Nimekuja nyumbani nikakuta mama anasaga tumbaku lake auze.
I came home and found my mother crushing the snuff to sell.
Kauliza, mlinunua pesa ngapi?
I asked her, how much did you buy it?
Ah, si langu, ni la fulani.
No, it's not mine. For so and so.
La fulani.
So it belongs to so, yes.
Kwani yeye mwenyewe hawezi kuuza?
Can't he himself sell for himself?
Au nyinyi hamna kazi ya kufanya?
Or don't you have any other work to do here?
Akafanya.
She kind of mocked me.
Na baba tena amelala hapo.
And my father was resting somewhere.
Alafu mimi nikakata nikaenda huko.
Then I went my way.
Basi shetani aliweka neno likakaa ndani yangu nikiwa mtaifa, hata nikaokoka.
So the devil set a word in me. It stayed in me while I was a Gentile till I got to salvation.
Nimeungama maneno mengi, lakini hili hakuniruhusu.
I've confessed many, but this matter I didn't speak out.
Nikaliacha.
I spared it.
Likanisumbua kwa kumtumikia mama, siwezi.
It really bothered me. I could not even serve my mother.
Ananiambia chochote utakachompa mpaka atagawanya na huyu.
She tells me anything. The devil told me, anything you give to your mother, she'll share to that man.
Nilimuona wapi?
Where did I see him or her?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana shetani ni mwongo, tena ni baba wa huo.
Because the devil is a liar and a father of lies.
Ili neno hili liondoke, hili neno hili liondoke, mpaka nieleze
For this matter to live and go, for this matter to live, it's until I speak
aliniambia nini, na yeye ndiye aliniongoza kumhoji yale maswali.
what it told me. And it's the one who guided me to question my mother that way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kusema si lake,
After saying it's not hers, that is it.
basi akashikia hapo shetani akanikosesha.
The devil got up from there and misguided me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikakaa na kitu
So I said with something in me.
kiko hapa ndani hapa muda mrefu, na huwezi kupona, huwezi.
It was just in me for a very long time. And you could not even recover from that. You could not escape.
Dhambi hiyo mpaka itoke hapa ndani.
That sin is until it gets out of you.
Maana kumbe kile kitu kinachokusumbua sasa unakaa nacho wewe mwenyewe, kinakaa hapo ndani mpaka ukiondoe hicho.
Because normally something bothering you. So you stay with it yourself. It stays in you. It's until you take it out.
Ndio Mungu naye apate nafasi ya kuweka yale yake hapo ndani.
That's I go to get a chance to keep his own in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu naye apate nafasi ya kuweka yale yake pale ndani.
God to get a chance to lay his words in you.
Aya, Yesu alisema kasirika, lakini usitende dhambi.
Now Jesus said, be angry, but don't commit sin.
Jua lisichwe
Let the sun goes down
kabla ya hasira yako hii kuondoka hapa ndani yako.
before your wrath here goes away from you.
Jua likichwa, hii hasira iwe imetoka kitambo.
If the sun goes down, the wrath should have gone long time ago.
Aya, angalia tangu 81
Now look around from 1981
mpaka nikaokoka 83,
till I go to salvation 1983, 1984.
84. Hilo neno lilikuja kutoka 87.
That matter got out of me in 1987.
Dhambi zote naungama, lakini hili neno hili sipewi nafasi.
I was confessing all the sins, but this matter here, I was not given a chance.
Sipewi nafasi.
I was not given a chance.
Nampa vitu vya kulazimika lazimika, lakini uhuru wa kumfanyia kitu kizuri sina,
I was forced in so many, but the freedom to do something to my mother, I could not be able to do.
na sipati ufahamu kwamba ni neno lile, mpaka Mungu akaja akanihurumia.
And I don't get the know-how that that matter is hindering me. It's until God was merciful unto me.
Sasa ni michana mingapi tangu hiyo 81 mpaka 87?
Now, how many days from 1981 to 1987?
Michana mingapi ilipita hapo?
How many days have passed in there?
Nina hasira tu.
I was still angry.
Nikimwona huyo mtu nasikia kusikitika.
When I see that man, I feel so sad.
Nasikia kusikitika.
I feel so sad.
Atafanya lini?
When will he do?
Nikaokoka.
Then I go to salvation.
Tena nikakaa hapo hapo hivi hivi.
Then it stayed in the same place.
Na sikupata uhuru mpaka nilipokuja kuliondoa hili neno.
And I didn't get the freedom till I came and took out this matter from me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikasikia yule mama, nilikuwa nikienda kule nyumbani,
Then I felt, I used to go to a home.
maana ni baharini kule.
We were neighboring the sea.
Kuna ule mchanga kama wa sukari.
Now we have the sun.
Hata sina haja ya kiti, na keti chini.
I don't need to have a chair. Just sit down.
Sichukue kiti, mleteni kiti huyu.
Why don't you have a chair for this?
Nasema huu mchanga hauchafui nguo.
No, no, no. This sun is just okay. It can't that for me.
Yaani nasikia kumfurahia.
No, I was very much happy for her.
Tofauti kabisa.
Totally different.
Namuona amekuwa mpya.
I see her very fresh to me.
Maana hii dhambi imeondoka.
Because the sin had gone away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namuona amekuwa mpya, maana hii dhambi imeondoka hii.
I see her very new because the sin had gone away.
Ni michana mingapi iliyopita kutoka 81 mpaka 87?
How many days had passed from 1981 to 1987?
Neno hilo limekaa na mimi.
The matter was still staying in me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe
Yet,
uwezo wa mema ili uingie
for the power of goodness to come unto,
mpaka hichi kilicho hapa ndani kiondoke,
it's until what you have in you to get out.
mpaka kiondoke.
It's until it gets out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka kiondoke.
It's until it gets out.
Ndo pastor juzi alitufundisha hapa.
That's why Pastor taught us the other week.
Mungu akubariki sana pastor.
May God bless you so much, Pastor.
Mungu alikutumia vizuri sana.
God really used you so tremendously.
Ondoeni yule mbaya ndani yenu.
Take the evil one in you.
Mimi nilikumbusha maneno mengi sana.
I was reminded a lot.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikumbusha maneno mengi sana.
I was reminded a lot.
Muda mrefu nasumbuka, natamani kumpa kitu mama, lakini kuna kizuizi kikali.
For a very long time, suffering. I decided to give something to my mother, but there was a very serious blockage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe Yesu anasema kasirika kweli, lakini jua lisichwe
Yeah, Jesus says, be angry, fine, but the sun should not come down
kabla hii hasira yako hii haijaondoka.
before your wrath in it goes away from you.
Unakaa nayo tu,
You are staying with it.
umefanya dhambi,
You've committed sin.
utatenda dhambi tu.
You'll commit sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikakaa na neno hilo,
I stayed with that matter.
nikakaa na neno hilo, michana inapita tu, michana inapita tu, michana inapita tu, michana inapita tu, hilo neno limekaa hapo hapo.
I stayed with that matter. The days are passing. The days were just passing. The days were passing. The days were just passing and passing. And the matter was still staying in me.
Anasema kasirika, lakini usitende dhambi, jua lisichwe kabla hii hasira yako kuondoka,
He says, be angry, but don't commit sin. Let the sun come down before your wrath departs from you.
maana utafanya dhambi.
Because you'll commit sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi michana mingapi ambayo ilipita?
So how many days passed?
Na Mungu yeye ni mvumilivu, anakuvumilia tu, anakuvumilia tu, maana anasema ni afadhali utubu
And God is so patient. He'll be patient with you. He'll be very patient with you. Because he says it's better you repent
kuliko kuangamia na neno hili,
than perishing with this matter in it.
maana hili linakupeleka jehanamu.
Because this matter here will take you to hell.
Ndio anatulia yeye, anavumilia, anavumilia mpaka ufikie kutubu.
That's why he's patient with you. He's so patient with you till you get to repentance.
Mungu ana huruma nyingi sana,
God has a lot of mercy truly.
anakuona mara umeingia kwa hili, anakuona mara umeingia kwa hili,
He sees you. At times you get this area, he sees you. At times you get to another area,
yeye anavumilia tu, maana ametoa mwanawe hapa duniani.
he's just patient with you. Because he has given his only son to this world.
Anajua kwa kuwa uko hai, siku itafika utakutana na watu wake, utaambiwa neno lake.
He knows for you are still alive. A day will come. You will meet his people. You will be told his word.
Ukikubali unapata msamaha.
Once you accept it, you will get the forgiveness.
Haangalii ule uzamani wa vile ulivyolifanya hilo neno.
He doesn't look at the age of what you've committed evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haangalii hilo,
He doesn't look at that age.
maana siku 1000 ni kama siku moja tu
Because 1,000 days are just like one day to him go.
kwake yeye, ni kama siku moja.
Just like one day.
Kwa hivyo haangalii ule uzamani uliofanyia hili neno, anaangalia kule kukubali kwako,
So he doesn't look at the age long that you've been serving this matter. He looks at your acceptance.
anaangalia kule kugeuka kwako.
He looks at you reforming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo ulifanya uovu huo, lakini anaangalia kugeuka kwako.
Find you committed this evil, but is looking at you reforming.
Haangalii uzamani wa hii dhambi vile uliifanya.
He doesn't look at the age of how you serve this sin. No.
Anaangalia kule kugeuka kwako.
He's looking at you changing around.
Ukigeuka na kutubu, anakusamehe saa hiyo hiyo.
Once you change and repent, he forgives you instantly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule muda wote ulikaa na hili neno,
All the time that you stayed with this matter is totally nothing to him.
si kitu chochote kwake.
God.
Yeye anafurahi na malaika wanafurahi kwamba umegeuka, umerudi kwa Mungu.
He's very much happy. And the angels are happy too that you've changed. You've gone back to God.
Basi watu wanashangilia huko mbinguni, wanapiga matari
So people will cheer. In heaven, they're playing tambourines
kwa kule kugeuka kwako.
for you changing around.
Mungu haangalii ile miaka uliofanyia hii dhambi, urefu wake.
God doesn't look at the age that you served this sin, the length of that time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu anaangalia Mungu ni kule kugeuka kwako, kutubu kwako.
What God is looking at is you changing. Your repentance.
Umekuwa muovu kweli, lakini umekubali uovu wako ukageuka, basi Mungu anaangalia hapa, anakusamehe Na zile siku zote ulizofanyia hii dhambi, Mungu hazikumbuki.
You've been wicked truly, but now you have accepted your wickedness and change. So God is beholding that. He forgives you And all the days you've been serving this sin here, God doesn't remember them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hazikumbuki.
God doesn't remember.
Mungu ni mvumilivu sana.
God is very patient indeed.
Kinachopeleka mtu jehanamu ni ukaidi.
What takes one to hell is obstinacy.
Mtu ajue, aambiwe na akaidi,
Want to know something and be told and let him rebel again, not to concur with what is told.
asikubaliane na yale. Hichi ndio kinaweza kumpeleka huko jehanamu.
Now this is what can take you to hell.
Lakini dhambi aliyoifanya akikubali,
But the sin he committed, once he accepts, he'll get the forgiveness on the same spot.
anapata msamaha saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapata msamaha saa hiyo hiyo.
He get the forgiveness on the spot.
Kwani huyo mtu aliyesulubiwa na Yesu, ule umri wake alikuwa amefanya hiyo dhambi moja tu
One was crucified with Jesus. His age. Had he committed only that one sin that made him be arrested?
iliyomfanya akashikwa? Amefanya dhambi ngapi?
How many sins did he commit?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, sasa amesulubiwa na yuko na huyo Mwokozi hapo,
Now he was crucified and he was next to the Savior.
akasikiza ule uchungu, akaona anaonewa.
He listened to the pain. He felt is mistreated here.
Ule uchungu ausikiao si sawa sawa na ile dhambi alifanya.
The pain he's feeling is not equal to the sin he committed.
Ndio akamshutumu Bwana Yesu,
That's why he besought him.
akasema tena, si wewe ni mwana wa Mungu?
He mocked him and said, "You are the Son of God here.
Jiokoe wewe na sisi.
Save yourself and save us too."
Lakini yule wa pili akasema, kwani wewe huogopi Mungu?
But the second said, "Dost not thou fear even God?
Sisi tunapata malipo sawa sawa na matendo yetu, lakini huyu hakufanya chochote kimpasacho kuuawa.
We are getting the rewards according to our own deeds. But this one here has done nothing amiss that he ought to be killed."
Akasema, Bwana, nikumbuke utakapokuja katika utukufu wako.
He said, "Lord, remember thou me then when you come to your glory."
Akaambiwa, amini nakwambia, tangu leo utakuwa pamoja nami mahali pema peponi.
He was told, "Verily I tell you, from today, you will be together with me in paradise."
Sasa huyu anaenda jehanamu na Yesu yuko hapa hapa, na huyu amepata msamaha na Yesu huyu huyu.
Now this one here is going to hell, and Jesus is just next to him. And one is forgiven with the same Jesus because he didn't accept.
Bwana hakukubali huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliona anaonewa,
He felt he's being oppressed.
alifanya mengi, lakini hili moja hili liliwekwa kumthibitishia ule uovu wake.
He committed a lot, but this one matter here was said to prove to him his wickedness.
Yeye akaona anaonewa, akamshutumu huyo Yesu.
He feels oppressed. He mocked him, Jesus.
Lakini yule mwenzake akasema,
But his fellow said,
wewe mbona huogopi Mungu?
"Don't you fear God truly?
Sisi tunapata malipo sawa sawa na matendo yetu, lakini huyu hakufanya chochote kimpasacho kuuawa.
We are getting the rewards out of our own deeds. But this one has done nothing amiss that he ought to be killed.
Bwana, unikumbuke utakapokuja, si leo, utakapokuja katika utukufu wako.
Lord, remember you me when you come to, not today, when you will be coming to your glory."
Yesu akamwambia, amini nakwambia, tangu leo utakuwa pamoja nami mahali pema peponi.
Jesus said, "Verily I tell you, from today, you will be together with me in paradise."
Unaona vile Mungu alivyo na uvumilivu.
You see how God is so patient.
Muda ule wote ule alifanya mabaya, hakushikwa, lakini leo amepatikana.
All that time, he committed evil. He was never arrested. But today he has been caught to prove that
Kuthibitisha watu walikuwa wanamuona kana kwamba ni mzuri, lakini amejaa uovu.
people are seeing him to be good, yet he was full of iniquities.
Yeye hakukataa, alikubali uovu wake na akapata msamaha.
He didn't refuse. He accepted his wickedness and he got the forgiveness.
Yote aliyoyafanya yakafutwa mbele za Mungu.
All he committed were remitted before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa huyu yuko hapa msalabani na bado ni Mwokozi,
For this man here, he's on the cross, but he's still the Savior.
anaweza kuokoa hapa hapa.
He can save you right here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kila akubalie
For to whosoever accepts shall get the forgiveness of sin.
anapata msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anapata msamaha wa dhambi.
He'll get the forgiveness of sin.
Kwa kila akubalie anapata msamaha wa dhambi.
To anyone who accepts, get the forgiveness of sin.
Hakuna kitu ambacho kitamuunganisha mtu na Mungu hapa duniani, hapa duniani, isipokuwa kuungama dhambi,
There's nothing will join one with God on earth here, on earth here, if not for repenting sin, accepting your wrong.
kukubali makosa. Na unaona yule Petro alikuwa na siku moja yeye Bwana Yesu akawa na wanafunzi wake.
That's why you see Peter. One day the Lord Jesus had his disciples.
Sasa akafanya kitu, akaondoka tu chakulani ghafla, akachukua bakuli ya maji
Now he did something. He just disappeared. He took a basin of water and
na kitambaa akachovya, akaanza kuwafuata wale wanafunzi na kuwasafisha miguu.
a material he did. Then he started following the disciples and wiping their feet.
Na hakuanza na Petro, akaanza na wale wadogo kwanza.
And he didn't start with Peter. He started with the least disciples.
Sasa Petro alipomuona anakuja huko kwake, akavaa unyenyekevu bandia,
Now when Peter saw him that way, coming to him, he was so humble.
Faking his humility.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia, Bwana, unanitawadha miguu mimi?
He told him, Lord, you're wiping my feet.
Akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
He told him, what I do you don't know right now, but you'll come and discern tomorrow.
lakini utalifahamu baadaye. Akamwambia, Bwana, hutanitawadha miguu kamwe.
He told him, Master, you won't wipe off my feet totally.
Akamwambia, nami nisipokutawadha huna shirika nami,
He said to him, if you don't wipe off your feet, you are not at par with me.
huwezi kuwa na shirika na mimi.
You can't be at par with me.
Akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata kichwa, hata mikono hii osha.
He told him, Lord, not only my feet, but even my head, even my arms are here. Wipe off everything.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kutawadha.
Jesus told him, him who has washed himself doesn't need to be washed again.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote, kwa kuwa alimjua yule atakaye msaliti.
And you are clean, but not all of you. For he knew one who will betray him.
Alipomaliza hii kazi, aliketi akawauliza swali, je, mmeelewa na hili niliyowatendea?
When he finished up this work, he sat down and asked them a question. Now, have you understood what I have done to you?
Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, mwanena vyema, maana ndivyo ilivyo.
You call me master and teacher. You are speaking good to me because that is how it is.
Basi ikiwa mimi ndiye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi.
Now, if I'm the teacher and the master, I've wiped off your feet. You ought all the same to wipe off each other's feet.
Hili ndio neno Petro alikuwa analikataa sasa.
Now, this is something Peter was really resisting.
Na kwa sababu hawa walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu, neno hili alilolifanya Yesu hawakulielewa wala hawakulifahamu.
And for those people, they did not receive the Holy Spirit. What Jesus did in this area, they didn't understand. And they didn't even come to understand it.
Maana Yesu ndo akamwambia Petro, nifanyalo wewe hujui sasa, utalifahamu baadaye.
Because Jesus told Peter, what I do you don't know right now. You'll come and discern in future.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio Yesu alipokuwa anaenda mbinguni akawabariki, lakini akawaambia, kaeni pale Yerusalemu mpaka mvikwe nguvu
When Jesus was ascending to heaven, he blessed them, but he told them again, stay in Jerusalem. It's until you're given the power from heaven.
itokayo huko juu, maana hamtaweza kuhubiri.
Because you won't be able to preach.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kweli siku ya Pentecost ilipofika, Roho Mtakatifu akaja juu ya wanafunzi.
Now, truly, when the Pentecostal day came, the Holy Spirit came upon the disciples.
Kila mtu alipewa kazi yake.
Everybody was given his work.
Kila mtu alipewa kazi yake.
Everybody was given his work.
Na hilo kanisa la kwanza lilikuwa na watu watatu ambao ndio walikuwa kama nguzo katika hilo kanisa: Petro, Yohana wa Zebedayo na Yakobo ndugu yake.
And the first church had three people who were kind of pillars in that church. Peter, John of Zebedee, and Jacob, his brother.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hili alilofanya Bwana Yesu lilikuja likafunuliwa ndani ya Yakobo, yule mwalimu mkuu
What Jesus did here was revealed in Jacob, the great teacher
aliyefundisha ile imani ya matendo.
who taught about the work of action, the faith of action,
Yakobo mwana wa Zebedayo.
the son of Zebedee.
Soma hilo andiko, Yakobo 5:16.
James 5.
Likaja likafunuliwa katika mtume mmoja
It was revealed in one apostle
baada ya kuwa amepokea Roho Mtakatifu na kila mtu amepewa kazi yake.
after having received the Holy Spirit, and everybody was given his work.
Tusomee hapo mahali.
James 5.
Yakobo 5:16.
James 5:16.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Soma.
Confess your faults one to another and pray one for another that he may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
Sasa yeo Petro alikuwa anakataa hili neno.
Now Peter was resisting this.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
That's why Jesus told him, if I don't wipe off your feet, then you are not at par with me.
huna shirika nami. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama nisipokutawadha mimi huna shirika nami.
If I don't wipe off your feet, then totally you're not a member.
Maana utapatanaje na Mungu bila kuungama dhambi?
Because how will you be in connected to God if you don't repent your sins?
Utapatanaje na Mungu?
How will you reconcile with God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utapatanaje na Mungu bila kuungama dhambi?
How will you connect with God if you don't confess your sin?
Huku kuungama ndio kunampatanisha mtu na Mungu.
Confession is what reconciles one with God.
Maana kuungama kunahusu utakatifu,
Because confession concerns the Holy One.
na kanisa la Mungu ni takatifu.
And the church of God is holy.
Yeye Petro aliona ni unyenyekevu ule.
Peter thought maybe it's humility.
Yesu akamuonya.
Jesus warned him.
Anamwambia, mwalimu, unanitawadha miguu mimi?
He's telling him, Master, you're wiping my feet.
Akaambiwa nifanyalo hujui sasa, utalifahamu baadaye.
He was told, what I do right now, you don't know. You'll come and know later.
Akasema, Bwana, hutanitawadha miguu kama.
He said, Lord, you can't wipe off my feet.
Maana aliona ni mtu mkubwa sana, yeye ndiye angefaa akamwoshe miguu yeye.
Because he thought maybe so he's the one who deserves to wipe off Jesus.
Yeye anakuja kumwosha yeye.
But he's coming to wipe off my feet now.
Akamwambia, nami nisipokutawadha huna shirika nami.
He told him, if I don't wipe off your feet, you are not a member of mine.
Akasema, Bwana, si miguu yangu tu, hata na kichwa, hata na mikono, osha.
He said, Lord, not only my feet, even my head and my hands are here. Wipe off everything.
Akaambiwa hapana, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
He was told no. He who has washed himself already doesn't need to be washed again.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
And you are clean, but not all of you.
Maana alimjua yeye atakayemsaliti.
Because he knew one will perpetrate him.
Yuko hapa kweli, amekaa, lakini ni muuaji.
He's just in the midst here, seated here, but he's a murderer.
Anaitwa Yuda mwana wa Simon Iskariote.
Judas Iscariot, that is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Petro alipoona ile neno dogo namna hii limwachanishe na Yesu hapa kwa hapa, wacha ile miguu, anza na hiki kichwa, maana ndio kuna mawazo mabaya hiyo.
When Peter saw such a simple matter like this one here, to separate him with Jesus right here, let not only the feet, start with the head, Lord, because this is what is thinking of evil.
Ukioshe hicho kwanza, alafu uoshe mikono na uoshe na miguu.
You wipe off the head first, then my hands are here, and even my feet are here.
Akaambiwa yeye alikwisha kuoga, hana haja ila ya kutawadha, ya kutawadha.
He was told he must wash himself, doesn't need again to be washed again.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote, kwa kuwa alimjua yule atakayemsaliti.
You're already clean, but not all of you. For he knew one will betray him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndipo walipopokea Roho Mtakatifu, neno hili likaja likafunuliwa katika mtume Yakobo, aliyekuwa mwalimu mkuu, aliyefundisha imani ya matendo.
Then when they received the Holy Ghost, this matter here was revealed in the Apostle Jacob, who was the senior teacher, who taught about faith of action.
Yakobo mwana wa Zebedayo.
James, the son of Zebedee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Likafunuliwa ndani yake kuwafundisha watu wajue maana yake nini neno hili alikuwa analifanya Bwana Yesu.
It was revealed in him, teaching people. Let them know what is the meaning of this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa maana yake nini?
What was the meaning of this?
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kumwona Mungu hii dunia bila utakatifu.
You can't see God in this world without holiness.
Huwezi kumwona Mungu hii dunia bila utakatifu.
You can't see God in this world without holiness.
Na Petro kumbe alikuwa anakataa hili neno
And Peter, yet he was resisting all this without knowing that is.
bila kujua, lakini hakuwa amejua.
He had not known.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu alikuwa amemwambia,
And Jesus has told him,
nifanyalo hulijui, lakini utalifahamu baadaye.
what I do, you don't know, but you'll come and discern later.
Akasema, Bwana, hutanitawadha miguu kama.
He said, Lord, you won't wipe off my feet right now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hutanitawadha miguu hapa.
You won't wipe off my feet.
Neno hili ndo linaondoa wale watu wanakaa hapa ndani, waovu wanakaa ndani ya mtu, kumuongoza kufanya mabaya, kumuongoza kufanya mabaya, kumuongoza kufanya mabaya, kumuongoza kufanya mabaya.
This matter here is what takes away people abiding in you, the evil ones. They stay in somebody, guiding him to evil, and guiding him to do evil, guiding one to do evil, guiding one to do evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanakaa hapa ndani ya moyo.
They stay in somebody in the heart.
Mkiwaondoa hawa, Bwana Yesu asifiwe sana, ndio mnarudi kuwa rafiki wa Mungu.
Once you take them out, amen, then you become friends to God.
Mungu anakuja karibu na nyinyi.
God comes close unto you.
Mungu anakuja karibu na kila mtu aondoaye yule mwovu hapa ndani.
God comes close to everybody who takes out the wicked one in him.
Anakuja karibu na Mungu.
He comes close to God.
Anakuja karibu na Mungu.
He comes close to God.
Ye Petro akawa anakataa hili neno ambalo ndio litakufanya umuone Mungu.
Peter was resisting this matter. That was to make him see God.
Yeye akawa analikataa
He was denying all this,
akidhani ni unyenyekevu.
thinking it's humility.
Alipoambiwa kama nisipokutawadha mimi huna shirika nami, akasema, Bwana, hata si miguu yangu tu na kichwa changu na mikono yangu pia.
When he was told, if I don't wipe you off, you don't have a membership in me. He said, Lord, not only my feet, my head also, and my hands are here too.
Akaambiwa aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha.
He was told one who has washed himself doesn't need to be washed again.
Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote.
You're already clean, but not all of you.
Haya, wewe unakataa neno kuungama, utamuonaje Mungu?
Now you're denying to confess. How will you see God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakataa neno kuungama, utamuonaje Mungu?
You refuse to confess. How will you meet him, God?
Bila utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu.
Without holiness, there's no one who will meet God.
Ukawa na elimu ya kutoka wapi?
Whatever knowledge you have from where, whatever knowledge you have from wherever, whatever knowledge you have from wherever, without holiness,
Ukawa na elimu ya kutoka wapi? Ukawa na elimu ya kutoka wapi? Bila utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu hapa duniani.
there's no one who will see God totally.
Mpaka ufanye lile la Mungu
It's until you do that of God.
ndio umuone Mungu.
That's when you'll meet God.
Mpaka ufanye lile la Mungu ndio utakutana na Mungu, lakini bila hivyo
It's until you execute that of God. That's when you'll meet him, God. But without so, It's impossible.
Haiwezekani. Bila utakatifu hakuna mtu atakayeona Mungu.
Without holiness, there's nobody who will meet God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna atakayeona Mungu.
There's nobody who will meet God.
Maana alionywa huyo Petro kama mtume mkubwa,
Because Peter was one as a great apostle,
lakini alikuwa bado mwili, roho hayuko ndani yake.
but still in the flesh, the Spirit was not in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawabariki, akamwambia Mungu awabariki sana, lakini kaeni humo mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu, mwingoje ahadi ya Baba mlioisikia kwangu mimi, mlioisikia kwangu mimi.
Jesus blessed them and told them, may God bless you so much. But you stay in the city till you're anointed and given the power from heaven that you heard from me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi akaamuka akaenda juu mbinguni, akawaacha na agizo.
So he got up and ascended to heaven and left them with a command.
Yeye ameenda, lakini amewaacha na agizo, warudi Yerusalemu, wakae hapo hapo,
He has gone, but he left them with a command. He went back to Jerusalem. Let them stay in Jerusalem
wangoje nguvu zitokazo juu.
and wait for the power from heaven.
Maana sisi tunazifuata Amerika,
Because we follow them.
tunazifuata Canada,
For us, we follow them in America, Canada.
lakini ile nguvu ya mbinguni sasa
But the power from heaven comes from up there.
inatoka huku, haitoki Amerika.
Doesn't come from America.
Nguvu ya mbinguni haitoki Amerika wala Canada,
The power from heaven doesn't come from America or even Canada, but from above.
inatoka juu. Ndio wakaambiwa wasiende wakahubiri, wakae kwanza,
That's why they were told, don't go and preach. You stay fast.
wangoje hapo hapo, wakingoja, maana ni ahadi.
Let them wait right there. Waiting that way.
Akienda tu, akienda anamuomba babake Roho Mtakatifu aje juu ya mitume kwa jina lake yeye.
Because it's a promise. When he goes, once he goes, he'll pray to his Father, the Holy Ghost, to come upon these people by his name.
Akawaambia yeye atakapokuja
He told them when he comes,
atawakumbusha kila neno ilikuwa nikinena na nyinyi, maana hata nena kwa shauri lake, bali atatoa katika yaliyo yangu na kuwapeni ninyi, na habari za mambo yajayo atawapasha habari zake.
he'll remind them every word, because he won't speak, but he'll take from them and give unto. And even the forthcoming issues, he'll inform them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye hatanena kwa shauri lake mwenyewe, bali atatoa katika yaliyo yangu na kuwapeni nyinyi, na habari za mambo yajayo atawapasha habari zake.
He won't speak for his sake, but he'll take from mine and give unto you. And about the future coming issues, he'll also brief you.
Huyo Roho wa kweli atakapokuja.
Him, the true Spirit, when he comes.
Ulimwengu hautampokea, lakini ninyi mtampokea, maana mnamjua, maana atakaa kwenu.
The world won't receive him, but you'll receive him because you know him. Because he'll tarry in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona,
You see now,
anasema kasirika, lakini usitende dhambi.
he says, be angry, but don't commit sin.
Jua lisichwe, jua lisichwe, jua lisichwe
Lest the sun goes down. Let the sun goes down. Let the sun goes down.
kabla hasira yako haijatoka.
Before your wrath goes away from you.
Usifanye namna hiyo, utatenda dhambi.
Don't do that. You'll be committing sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utatenda dhambi.
You'll be committing sin.
Na Mungu alikuwa anaonya hili neno kwa sababu hakuna mtu atakayemuona Mungu bila utakatifu.
And God was warning this one because there's nobody who will see God without holiness.
Utakatifu maana ni kusafisha dhambi.
Holiness means cleansing yourself.
Dhambi ni uchafu mbele za Mungu,
Sin is evil before God.
ni taka mbele za Mungu,
That is trash and junk before God.
na zina fagio yake
And it has its own broom, confession.
ni kuungama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kuungama, na kile chombo cha kubebea ni kutubu.
Confessing. And the vessel to carry is repentance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Cha kubebea zile taka na kuzitupa kando, alafu moyo unakuwa safi, maana ile ni nyumba ya Roho Mtakatifu, inakaa mtu mtakatifu.
Carrying all the trash and junk and casting them away. Then your heart becomes so clean, because that is the house for the Holy Spirit. It's only a holy one staying in.
Na alisema yeye atakayejitakasa, mimi na Baba tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
And he said, him will cleanse himself. I with the Father will come unto him and make our residence in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule atakayejitakasa, mimi na Baba tutakuja kwake, alafu tutafanya makao kwake.
Him will cleanse himself. I with the Father will come unto him and make a fortress in him.
Haya, huyo Mungu akiwa anakaa ndani yako,
Now, if God is staying in, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tamaa mbaya, kila mawazo mabaya yatakuwa kwako ni kama kitu ovyo.
All evil lust, all evil thoughts to you will be worthless.
Ile furaha ulikuwa ukiiona ya vitu hivyo inapotea,
The joy you used to see of the pleasure goes away.
inapotea.
It goes away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inapotea.
It goes away.
Soma Marko 11.
Read Mark 11.
Marko 11, tusome kifungu cha 25.
Mark 11:25.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu.
Basi
And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses.
anasema nanyi kila msimamapo mkisali, sameheni mkiwa na neno na mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
He says, and whenever you stand to supplicate, forgive if you've aught against any, that your Father also which is in heaven to forgive you to your trespasses.
Soma hicho kifungu cha 26.
Read 26.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Popote mnaposimama mkisali, sameheni kwanza mkiwa na neno na mtu, maana msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Wherever you stand to supplicate, forgive first if you've aught against anybody. Because if you don't forgive people their trespasses, neither will your Father also in heaven forgive you your trespasses.
Una neno na mtu na wewe unaomba upate msamaha, anza wewe sasa kusamehe.
You have something against someone and you pray for forgiveness. You first forgive.
Toa huyo mtu anayekuzuia hapo, usiwe na amani na yule mtu,
Take away one hindering you, lest you have peace with someone else.
muondoe, kwa sababu yeye ndiye anasumbua.
Take him out because he's the one bothering.
Akikaa na wewe anakupeleka kubaya, anakupeleka kubaya, anakupeleka kubaya, anakupeleka kubaya.
When he stays in you, he takes you to the wrong side. He takes you to the wrong side. He takes you to the wrong side. He takes you to the wrong side.
Akiwa na wewe
If he stays in you,
anakupeleka kubaya,
he takes you to the wrong side.
hakupeleki kuzuri,
He doesn't take you to the right side.
anaenda nawe kubaya.
He goes with you to evil.
Ndio unaagizwa, unaomba, umeinua mikono yako juu, samehe kwanza
That's why you're commanded. You're praying. You've lifted your hands up. Forgive first.
kama una neno na mtu,
If you have anything against anyone.
maana msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni naye hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Because if you don't forgive people their trespasses, that way your Father in heaven too won't forgive you your trespasses.
Utaomba kweli, lakini hupati msamaha, kwa sababu wewe mwenyewe una mtu hapa ndani anakuongoza kwa mabaya, anakuongoza kupeleka kwa mabaya, anakuongoza kupeleka kwa mabaya.
You'll pray fine, but you won't get the forgiveness. Because you yourself, you've someone in you guiding you to evil. He guides you, directing you to evil. He guides you to evil.
Mtu huyo ni umfanye bidii atoke hapa ndani,
That person, you have to work hard for him to get out of you.
ufanye bidii atoke hapo ndani, ufanye bidii atoke hapo ndani, ufanye bidii atoke hapo ndani.
Work hard for him to get out of you. Work hard and root him out of you. Work hard and root him out of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atoke hapo ndani,
Let him get out of you.
ndipo utapata msamaha.
That's when you get the forgiveness.
Maana bila msamaha huwezi kumwona Mungu.
Because without forgiveness, you can't see God.
Dhambi ni taka, ni uchafu mbele za Mungu, na fagio yake ni kuungama,
Sin is trash and all defilement before God. And the broom is only confession.
na kile kibati cha kuondolea zile taka
And the dust pad is repentance.
ni kutubu, maana inazichukua na kuzitupa mbali.
Because it will collect and cast them very far.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inazichukua na kuzitupa mbali.
It will collect and cast them very far.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili upate msamaha wa dhambi,
That you may get the forgiveness of sin.
kuungama.
Confession.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuungama.
Confessing.
Walipopata Roho Mtakatifu, siri ile Yesu aliyoifanya kwa mitume,
When they got the Holy Spirit, the secret Jesus gave to the apostles and told Peter, what I do right now, you don't know, but you'll come and know later.
na akamwambia Petro, nifanyalo hulijui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Likafunuliwa kwa mwalimu
It was revealed to the teacher
aliyefundisha imani ya matendo,
who taught about faith and action.
watu wakajua.
People knew.
Ndio linafanya kazi mpaka kesho, linafanya kazi mpaka kesho kutwa.
That's what is working even today. It's working even a day after tomorrow.
Kanisa la Mungu lina neno kutakasika,
The Church of God has the word sanctification.
maana kanisa la Mungu jina lake ni takatifu.
Because the Church of God, the name is holy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Mungu jina lake ni takatifu.
The Church of God, its name is holy.
Mungu alisema bila utakatifu hakuna mtu atakayeniona mimi Mungu.
God said, without holiness, there's no one who will see me, God.
Neno hili likaachwa, lakini ni siri yake Mungu na mwanawe,
This word was left, but these are secret between God and his Son.
ndio maana akaiacha kwa mitume kama fumbo.
That's why he left to the apostles as a parable.
Lakini alipoenda yule Roho Mtakatifu anajua hata mafumbo ya Mungu.
But when he went, the Holy Spirit knew even the parables of God.
Ndio alisema yeye akija
That's why he said when he comes,
atakuwakumbusha kila neno nililokuwa nikinena nanyi, na habari za mambo yajayo
he'll remind you everyone that I was speaking with you. And about all future coming issues, he'll brief you clearly.
atawapasha habari zake. Kwa hivyo hakuna siri ambayo shetani anaweza kuifanya mtu asiweze kuokoka.
So there's no secret the devil can do one not to be saved.
Hakuna.
Totally no.
Maana chochote atakachojaribu kumfitini mshirika au kumfitini mtu wa Mungu ili asikutane na Mungu, Roho Mtakatifu anafunua neno hilo.
Because anything the devil tries to discord or mock or even misguide a man of God, lest he meets God, the Holy Spirit will reveal that matter clearly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anafunua neno hilo.
He reveals clearly.
Na Yohana aliwaambia wazi wazi, mimi nawabatiza kwa maji tu, lakini nyuma yangu kuna mtu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye alikuwako kabla yangu, wala mimi sistahili kuinama na kulegeza gidamu ya viatu vyake.
And John told them, I'm baptizing you by water, but behind me, there's one with more power than me, who was before me, and I don't deserve to bow down and even lose his shoelace.
Huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto,
That way will baptize you by the Holy Spirit and the fire.
ambaye pepeto lake liko mkononi mwake. Pepeto lake liko mkononi mwake.
And his it is in his hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana, ni nguvu za Mungu.
The Holy Spirit, amen, is the power of God.
Na ule moto ndio unachoma aibu za watu,
And the fire is what burns people's shame.
hata kama ni dhambi ya aina gani,
Whatever kind of sin it is,
utaonekana kwamba unakunywa maji namna hii.
you'll speak as if you're just drinking water.
Maana moto kazi yake ni kuchoma aibu za watu, na kitu kilichochomwa kinakuwa kama jivu, kinapeperushwa na upepo,
Because the work of fire is burning the shame of people. And what is burnt normally becomes like ash, just blown away by the wind.
kinapeperushwa na upepo, kinapeperushwa na upepo.
Blown away by the wind. It's blown away by the wind.
Hakuna dhambi itakayozuia mtu asiingie mbinguni.
There's no sin that will hinder one not to get to heaven, unless yourself was not meant to go to heaven.
Labda mtu huyo awe hakuandikiwa kwenda mbinguni, lakini dhambi itakayotiwa aibu mpaka isisemeke
But the sin that won't be spoken out because of shame, there's no totally.
hakuna. Maana kuna moto, kazi yake unachoma aibu za watu.
Because there's fire. The work of fire, it burns people's shame.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unachoma aibu za watu.
It burns people's shame.
Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu.
The Holy Spirit is the power of God. The power of God.
Na moto una kazi ya kuchoma aibu za watu,
And the fire has the work to burn people's shame.
alafu zinakuwa kama jivu, zinapeperushwa na upepo.
Then they become like ashes and blown away by the wind.
Hakuna dhambi isiyotamkika hii dunia.
There's no sin that can't be spoken this world.
Maana Yesu alisema imekwisha.
Because Jesus said it's finished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alisema imekwisha.
He said it's finished.
Anasema nanyi wakati wowote usimamapo kwa kusali, sameheni kwanza mkiwa na neno na mtu, maana msipowasamehe watu makosa yao.
He says, you, any given time, whenever you stand to supplicate, forgive first if you've ought against any. Because if you don't forgive people their own trespasses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Baba yenu wa mbinguni, yeye naye hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Your Father in heaven too won't forgive your trespasses.
Usamehe kwanza.
Forgive first.
Unaomba, samehe ukiwa na neno na mtu.
You pray. Forgive if you've ought against anybody.
Anasema hivyo kwa sababu anajua kile kitu kinasababisha maovu kuendelea kwa mtu.
He says so because he knows what is causing evil continuing in somebody.
Kinakaa ndani ya moyo wa mtu.
It abides in somebody's heart.
Kinakaa ndani ya moyo wa mtu.
It stays in somebody's heart.
Shetani anajificha hapo, alafu anakuongoza tu.
The devil hides himself in you, then guides you.
Unamchukia yule, unakuwa na neno na yule, unamchukia yule, unakaa na neno na yule, na hicho kitu kinakaa ndani yako, na hataki kabisa ukumbuke kukitoa hicho kitu, anataka ukae nacho tu.
You hate someone around you. You have something against somebody. You hate someone around you. Then you hate somebody, and that matter stays in him. And he doesn't want you to remember. He wants you to stay with that thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anataka ukae nacho.
He wants you to stay with it for long.
Kaini aliua ndugu yake na Mungu akataka kumsamehe.
Cain killed his brother, and God wanted to forgive.
Hakumlani tu moja kwa moja.
He didn't curse him straight away.
Alimuita akamuuliza, Kaini, Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
He called him and asked him, Cain, Cain, where is Abel, your brother?
Akasema sijui mimi, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
He said, I don't know. Am I his keeper?
Akaulizwa, umefanya nini?
He was asked again, what have you done here?
Damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Your brother's blood is crying unto me from the sun.
Kwa sababu hiyo umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofunua kinywa chake ikanywa damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
For that reason then, you've been cursed on earth that opened his mouth and drank your brother's blood by your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikafunua kinywa chake ikanywa damu ya nduguyo kwa mkono wako wewe.
It opened his mouth and swallowed your brother's blood by your arm.
Utakapoilima hii ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao hapa duniani, na itakuwa kila utakapokanyaga wewe mguu wako
Whenever you cultivate the land, it won't give you any produce. You will be so naughty, one without a place to dwell in this world. And wherever you step with your footprints, the land will flee away from you.
nchi itakukimbia.
Mungu anataka kumsamehe.
Now God wants to forgive him.
Sikiza ule ujeuri aliyoutoa kwa Mungu.
But now look at the arrogance here to God.
Anamwambia Mungu, sijui mimi.
He tells him, I don't know.
Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Am I my brother's keeper?
Akaulizwa, umefanya nini?
He was asked, what have you done?
Damu ya ndugu yako inanililia mimi kutoka katika ardhi.
Your brother's blood is crying unto me from the land.
Kwa sababu hiyo umelaniwa wewe katika ardhi iliyofunua kinywa chake ikanywa damu ya nduguyo kwa mkono wako.
For that reason then, you've been cursed on this earth that opened its mouth and swallowed your brother's blood by your own hand.
Utakapoilima hii ardhi haitakupa mazao yako.
Whenever you cultivate the land, it won't give you any harvest.
Utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao hapa duniani.
You'll be naughty. One without a place to dwell in this world.
Na kila utakapokanyaga wayo wa mguu wako, nchi inakukimbia.
And wherever you step with your footprints, the land will flee away from
Haitakuwa jirani yako,
you. It won't give you anything good.
haitakuwa karibu na wewe.
It won't be very close to you.
Mungu halani mtu tu hivi hivi.
God doesn't curse anybody instantly.
Anamletea onyo kwanza, aone kama atakubali kusema kweli.
He brings a warning first. Whether he'll accept to say the truth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaini
Cain
akakataa,
refused.
ndo akapewa adhabu sasa.
That's when he was given the judgment.
Akamwambia Bwana, dhambi yangu imenikulia kubwa, haichukuliki, umenifukuza mbele ya uso wako, hata itakuwa kila atakayeniona sasa ataniua.
He told him, Lord, now it's very serious to me. It can't be taken away. You've chased me out of your face. Now whatever will see me will be aiming to kill me.
Akaambiwa kwa sababu hiyo mtu atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba.
He was told for that reason. One will kill Cain shall be revenged.
Ndo akapewa alama hapo
Then he was given a mark on his forehead to worship God.
ya kuabudu Mungu, ili kumuona
That whenever you see him, you should know this is a God's man, lest you whip him or beat him.
ujue ni mtu wa Mungu, usije kumpiga. Lakini ndani ni mwana wa nyoka, amejaa maovu yote.
He was full of all kind of evil.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amejaa maovu yote.
He was full of all kind of evil.
Mungu ni mvumilivu kwa lengo, hataki mtu apotee, anataka afikie toba.
God is very patient. Aiming, he doesn't want to perish. He wants everybody to get to repentance.
Ni heri utubu kuliko kuangamia.
It's better repenting than perishing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome Mathayo 7:1 mpaka 2 ili tuende kuomba.
Let's read Matthew 7:1 to 2. Then we go for prayers.
Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Judge not that ye be not judged. For with what judgment ye judge, ye shall be judged. And with what measure ye mete, it shall be measured to you again.
Anasema msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi wenyewe.
He says, don't judge, lest you judge yourself.
Maana hukumu ile ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Because the same judgment you do is what will be judged back unto you. And the same measure you mete is what will be measured back unto you.
Usihukumu, usihukumu, usihukumu.
Don't judge. Don't judge. Don't judge.
Kama umemwona mtu amefanya mabaya, muombee, usimhukumu.
If you've seen one in evil, pray for him. Don't judge him.
Muombee, usimhukumu.
Pray for him. Don't judge him.
Maana ukimhukumu unahukumiwa na hukumu ile ile,
Because when you judge him, you will be judged in the same measure.
utahukumiwa na hukumu ile ile, kipimo kile kile upimacho,
You will be judged with the same measure. The same same measure that you measure
na utapimiwa hicho hicho mwenyewe.
shall be measured back to you the same way.
Usilaumu nawe hutalaumiwa.
Don't blame, and you won't be blamed too.
Usihukumu nawe hutahukumiwa.
Don't judge, and you won't be judged too.
Kwa maana mkiwahukumu watu, basi ujue kipimo kile kile unachohukumu utahukumiwa nacho kile kile.
For when you judge people, so you should know the same measure that you measure shall be measured back to you the same way.
Ndio nikawaambia, nilikuja nikashikwa hapa na pumu
That's why I told you, I was attacked by asthma here
na upofu wa macho, hayakutoboka,
and the dimness in my eyes. They were not pricked, but
lakini yakakosa kuangalia.
it was dim me with my sight.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi ya kuhukumu,
Sin of judging.
dhambi ya kuhukumu.
Judging.
Nilimwona mtu mwenye shida hiyo na nikaona hana uhuru na kuungama, anaogopa kuungama ili apone.
I saw one in the same problem. And I saw him with no freedom to confess. He feared to confess that he may recover from that.
Nikamhukumu, ule ugonjwa ukaletwa kwangu.
I judged him. The sickness was brought unto me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi.
That's what God says. Don't judge, lest you are judged back.
Maana hukumu ile ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Because the same judgment you do is what will be judged back unto you. And the same measure you mete is the same that will be brought back unto you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mnaposimama, kila mnaposimama na kusali, sameheni kwanza.
Whenever you stand, whenever you stand and supplicating, forgive first.
Sameheni kwanza.
Forgive first.
Sameheni kwanza.
Forgive first.
Maana mtu huyo asiyesamehe anatoa hukumu tu.
Because one who doesn't forgive is given the judgment.
Mtu asiyesamehe anatoa hukumu tu, alafu anarudi kuhukumiwa mwenyewe.
One who doesn't forgive is given the judgment only.
Anarudi kuhukumiwa mwenyewe.
Then he'll be judged back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anarudi kuhukumiwa yeye mwenyewe.
He'll be judged the same person back.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuwa Mungu anatupenda, yeye ni mvumilivu.
For God loves us. He's so patient.
Hata akakuona na mabaya gani, anakuvumilia, maana anasema ni heri ufikie toba
However he sees in evil, he'll be patient with you. Because he says it's better you get to repentance than perishing.
kuliko kuangamia. Una ubaya gani?
Whatever evil you have, whatever evil you have, God is seeing everything.
Una ubaya gani? Ye Mungu anaona kila kitu, lakini anakuvumilia, maana lengo lake anataka ufikie toba.
But he's patient with you because his aim, he wants you to get to repentance.
Ameweka neno fupi sana, neno fupi sana.
He has set a very brief word, a very short word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno fupi sana.
A very brief word.
Kasirika, lakini usitende dhambi.
Be angry, but don't commit sin.
Jua lisichwe, ukiwa bado unakasirika.
Lest the sun goes down, at a time you're still angry.
Sasa michana mingapi tuliipitisha?
Now, how many days have we made to pass?
Tunakaa na dhambi tu.
We stay with sin.
Michana mingapi?
How many days?
Mungu anatuangalia tu, anatuvumilia tu, anatuvumilia tu, maana lengo lake anataka ufikie toba.
God is looking at us clearly. He's patient with us. He's just patient with us. For his aim, he wants us to get to repentance.
Maana bila utakatifu hakuna mtu atakayeona Mungu.
Because without holiness, there's no one who will see God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna atakayepata amani, maana Mungu ukisha kujitakasa, ahadi ya Bwana Yesu atakuja, Roho Mtakatifu atakuja na Baba naye atakuja na Yesu atakuja, wanafanya makao ndani ya moyo wako,
There's no one who will get peace. Because God, once you cleanse yourself, the promise of Jesus, the Holy Spirit will come, and the Father too will come, and Jesus will come and make a fortress in your heart because you've cleansed it.
maana umeusafisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umesafisha.
You've cleansed it.
Ukishika kazi ya kuhukumu, unafanya dhambi zinakaa ndani yako,
Once you go ahead judging, you make sins abide in you.
zinakaa ndani yako, haziondoki, maana unahukumu watu.
They abide in you. They won't leave you because you're judging people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu naye anavumilia watu, lengo wafikie toba,
And God also is patient with people that they may attain the repentance, that they may reach to repentance.
lengo wafikie toba. Roho ya msamaha ndio inapendeza Mungu, kuachilia.
The spirit of forgiveness is what pleases God. Pardoning.
Una neno na mtu, achilia, litoke hapo ndani.
You have something against someone, pardon. Let it get out of you.
Bila hivyo utakuwa unaungama, alafu ile neno linabaki hapo, inaendelea kukuumiza na kuonyesha ubaya wa yule, kuonyesha yule hafai, kuonyesha yule ni mbaya, maana huna kuachilia, huna neno kusamehe.
Without so, you'll be confessing, then the matter still stays in. It will continue distracting and showing somebody is evil, showing you this is worthless here, showing this person is bad for you, because you don't pardon out. You don't have the forgiveness.
Ukisamehe alafu ile neno liachilie litoke ndani yako,
When you forgive, then you let the matter go. Let it get out of you.
ndipo Mungu atapendezwa na wewe.
That's when God will be pleased with you.
Lakini unaweza kuungama na huna kusamehe, huna kuachilia kosa.
But you can confess and you don't forgive at the same time. You don't pardon a mistake.
Utakuwaje na amani na kila mtu mpaka utakapopata uwezo wa kuachilia kosa ulilofanywa na mtu mwingine.
How will you have peace with everybody? It's until you get the power to pardon a mistake that was committed by someone else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusimame,
I ask you to stand up.
naomba tusimame, naomba tusimame
I ask you to stand up. I ask you to stand up.
na tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow down our heads again.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu uliona siku nyingi tunasumbuka Bwana, maana roho ya msamaha hatuna, roho ya kuachilia hatuna, tunakaa na maovu yetu, tunakaa na kila maovu yetu, maana msamaha hatuna, roho ya kuachilia hatuna. Ndio maana kila saa unanena na mtumishi wako Bwana kutukumbusha maisha yetu, matendo yetu. Mungu wa mwanzilishi, ukatuhurumie, ukatuhurumie Bwana, maana sisi hatuwezi chochote hapa duniani, bila wewe hatuwezi kitu Bwana. Bwana tuhurumie, Bwana tuwezeshe, Bwana katuwezeshe Bwana, ukatujalie ile roho ya msamaha, roho ya kuachilia Bwana, utupe jioni ya leo roho ya msamaha na roho ya kuachilia Baba, ukatupe jioni ya leo Baba. Ninakushukuru kwa sababu naamini Mungu wa mama mwanzilishi waenda Bwana kutuumbia roho ya kuachilia na roho ya msamaha kuwa ndani yetu, ili tukakupendeze, jina lako litukuze. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja kwa kinywa chake akamlilie Mungu wa mwanzilishi, amuumbie roho ya msamaha, roho ya kuachilia, amuumbie roho ya msamaha, roho ya kuachilia, akuumbie roho ya msamaha na roho ya kuachilia.
Beloved, everybody with your mouth to cry to God of the founder, To create in him spirit of forgiveness, spirit to pardon, and create in him spirit of forgiveness, the spirit to pardon something, and create in him the spirit of forgiveness and spirit to pardon.
Tuombe kwa jina la Bwana, tuombe kwa jina la Bwana.
Let's pray in the name of the Lord. We pray in the name of the Lord.
Mlilie Mungu kwa nguvu zako zote.
Cry to God, God of the founder.
Mungu wa mwanzilishi yuko tayari, atakuumbia, atakuumbia, atakuumbia roho ya msamaha na roho ya kuachilia.
He created.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa upendo wako mkuu Bwana, kwa upendo wako mkuu Bwana. Umeona kweli Bwana, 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 umeona kweli Bwana. Wajalie Bwana, wajalie Bwana, wajalie Bwana, wajalie Bwana, wajalie Bwana, wajalie Bwana Yesu, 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 wajalie Bwana Yesu. Roho ya kuachilia Bwana, roho ya msamaha Bwana, tupe roho ya msamaha, tupe roho ya kusamehe Bwana, tupe roho ya msamaha Bwana, tupe roho ya kusamehe Bwana. Wajalie Bwana wangu, wajalie Bwana Yesu, wajalie Bwana Yesu, wajalie Bwana Yesu, wajalie Bwana Yesu, wajalie Bwana wa Mungu, wajalie Bwana Yesu, wajalie Bwana wa Mungu. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana wa Mungu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu,
Sit down. Welcome, Father.
Waomba tusimame,
I ask you to stand up.
funge macho,
Close our eyes.
na Mzee Luka atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Luka to close the service with a word of prayer.
Baba, ninakushukuru Mungu wa missionary. Nasema ni asante Bwana, kwa sababu umeona Baba tumeishi na roho isiyofaa, roho isiyosamehe watu Bwana. Tumeishi maisha ambayo Mungu haikukupendeza Bwana, ndio maana umetumia mtumishi wako kwa ajili ya neno hili Bwana, ili tuweze Baba kusafishwa, tuishi maisha unayotaka wewe Baba. Asante kwa ajili ya kumtumia Bwana ndani mwake mtumishi wako. Nashukuru Mungu wa huruma Baba uliyeanza pamoja nasi Bwana. Naomba Kristo mwana wa Mungu, tunapotoka mahali hapa Bwana Kristo, naomba utuajalie na utulinde Bwana na kila hali yoyote Mungu Baba. Jalia nyumba ya mtumishi wako Baba, jalia nyumba ya mwanzilishi wako, ukatupe ulinzi kwao Bwana, kila mmoja wao Mungu popote walipo Baba, uwajalie uzima kamili, uwajalie bahali njema Mungu. Tunaamini Bwana kwa ajili ya mtumishi wako missionary Mzee Elisha, ndiyo tumefata haya yote, ndiyo leo Baba tunafanikiwa kutokana na injili yake. Asante, maana naamini Bwana umetenda na unaenda kutimiza mkosi mwema. Ni kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.